Katika kuadhimisha Siku ya Vipimo Duniani, Wakala wa Vipimo umeona kulingana na kauli mbiu ya siku hiyo ambayo ni vipimo katika sekta ya afya, Wakala wa Vipimo umeona itembelee na kuhakiki mizani yote inayotumika katika hospitali. Na kwa Ilala tumeanza maadhimisho haya siku ya tarehe 18 ambayo ni leo, na tumetembelea hospitali ya Chanika, tumetembelea hospitali ya Buguruni Mnyamani, na tumehakiki mizani ambayo inatumika katika vitengo mbalimbali ikiwemo vitengo vya mama wajawazito, vitengo vya wazazi leba na vitengo vya wagonjwa wengine wa nje, outpatient, wagonjwa wa nje. Na katika uhakiki huu tumegundua mizani mingi ambayo tumeikagua, tumeona bado ina usahihi unaokubalika kwa matumizi. Umuhimu wa vipimo mzima kabisa. Umuhimu wa vipimo katika sekta hii ya afya ni pamoja na matumizi ya dawa kama tulivyoongea na wahudumu wa afya walivyotuambia hapa, ni kwamba ili mgonjwa apate dawa sahihi inatakiwa kwanza apimwe uzito ili apewe dozi kulingana na uzito wake. Kwa hiyo vipimo kwa maana ya mizani ni muhimu katika sekta hii ya afya, na sisi kwa kuliona hilo, kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali na hasa hasa mganga mkuu wa wilaya, tumekuwa tukishirikiana nao katika uhakiki wa mizani yote ya hospitali za wilaya hii ya Ilala. Lakini hii sio kwamba inafanyika Ilala peke yake, kwa sababu Wakala wa Vipimo ina ofisi katika nchi nzima ya Tanzania, mikoa yote. Kwa hiyo maadhimisho haya yamefanyika sehemu zote, wilaya zote katika nchi yote ya Tanzania.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa wakala wa vipimo kwa hiki ambacho huwa wanakifanya, kwa sababu wanatutembelea mara kwa mara kuja kuangalia ufanisi wa mizani yetu, kwamba je, uzito tunaowapima patients au wagonjwa ni sahihi. Kwa hiyo hii sio mara yao ya kwanza kuja, na ndio maana mnaona hata mizani ina stika yao kwamba wanakuja wanaangalia, je, kwamba huu mzani unapima kiusahihi kilo ambazo mgonjwa anaweza kawa nazo au mama mjamzito, kwa ile ambayo inatumika kwa mama wajawazito ina kilo sahihi. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru katika haya maadhimisho yao, pia wametukumbuka, wamekuja na sio mara yao ya kwanza. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu wanakuja wanaangalia ufanisi wa mizani yetu. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati kweli kweli, kwa sababu la sivyo kama sio wao, maana yake tungekuwa tunafanya vipimo ambavyo haviko sahihi, lakini wanakuja wanahakiki na kujua kwamba hii mizani inafanya kazi vizuri na wanabandika stika zao.
Hii imetupa faraja sana kwa ajili ya kuja kuhakiki mizani tunayoitumia kwa ajili ya kutoa huduma zetu, ambazo mizani hii inatumika kwa ajili ya kupima watoto, kupima wajawazito, kupima hata wagonjwa wanaofika katika hospitali yetu. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa wakala wa vipimo kufika hapa na kuhakiki hii mizani na kuikuta mizani yetu iko katika ubora unaostahili na mizani yote iko vizuri. Hivyo tunawashukuru sana wakala wa vipimo na tunaendelea kuwakaribisha tena mara kwa mara muweze kufika katika hospitali yetu ili kuweza kuhakiki mizani yetu hii mara kwa mara, kwa sababu kupitia hivi inatupa picha kabisa kwamba huduma tunazozitoa ni sahihi hata kwa vipimo vya dawa tunavyovitoa kwa watoto kulingana na uzito, maana watoto wengi wanapewa matibabu kulingana na uzito wao. Lakini pia kwa upande wa wajawazito pia tunajua kabisa kwamba wamama wajawazito ili kufikia mwisho wa ujauzito wake anatakiwa awe amefikisha zaidi ya kilo 12 ukiongeza na ule uzito aliokuwa nao. Kwa hiyo kupitia hii wakala wa mizani tumeweza kuona kwamba mizani yetu iko sahihi, hivyo tunawakaribisha sana na asanteni.